Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni tena. Nichukue nafasi hii tena kukaribisha katika masomo haya yanayoendelea ambayo tunaendelea kujifunza neno la Bwana. Somo letu la jioni ya leo, kichwa kinasema kila mmoja amezaliwa kwa kusudi. Kila aliyopo chini ya jua yupo kwa kusudi. Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi ni wapi ulikozaliwa, haijalishi umezaliwa na nani, kila mmoja chini ya jua amezaliwa kwa kusudi. Na tutaona makusudi ya watu wawili ambao watakusaidia kuelewa kwa nini upo. Ndio maana mimba yako haikuporomoka ukiwa bado tumboni, ndio maana haukuuawa utotoni. Mungu ameendelea kuruhusu uwepo kwa kusudi, maana kila mmoja chini ya jua yupo kwa kusudi. Kila aliyeruhusu Mungu awepo yupo kwa kusudi. Tuombe kabla ya somo. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kuruhusu tena tujifunze maneno haya jioni ya leo, tunapokwenda kujifunza juu ya makusudi ya wewe sisi kutuumba, lakini pia pili, kuzaliwa. Tumezaliwa kwa kusudi. Somo hili litusaidie kuelewa makusudi yako ndani yetu, ili mwisho safari tuone maana ya kuwepo kwetu. Naomba kwa jina la Yesu, amina. Naam, mafungu yanayotuongoza jioni ya leo. Jioni ya leo tutatizama Waamuzi sura ya 13 fungu la 11 na kuendelea. Ndugu msomaji, soma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 na lile fungu la 11 na kuendelea.
Naam.
Nitakwambia pa kuishia. Karibu mtu wa Mungu.
Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke?
Sawa. Ndiyo. Sawa. Nini?
Akasema, naam, ni mimi.
Ndiyo.
12.
Soma.
Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini?
Ndiyo.
Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kilicho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi.
Sawa. Sawa. Ndiyo. Sawa.
Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Kisha Manoa, okay.
Ishia hapo. Kwa unaweza ukaona picha iliyoko hapo. Manoa anamuuliza malaika, huyu mtoto unayetupatia ni wa aina gani? Kwa kifupi aliuliza, huyu mtoto ni wa jinsia gani? La pili, kazi yake ni kazi gani? Oho, kwa kila mtu anayezaliwa chini ya jua ana kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Manoa akamuuliza malaika, mtoto huyu ni wa namna gani? Akiwa namna hii ni wa jinsia ipi? Bi yake kazi yake ni ipi? Kwa hakuna anayezaliwa chini ya jua bila kusudi maalum. Nikupeleke mbele zaidi, tukijifunza kitabu cha Yona, wakati alipokuwa ametoroka anaenda kusiko baada ya kutumwa na Mungu mahali pa kwenda, na ikagundulika kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa zile vurugu zote za majini. Aliulizwa na wale watu, wewe ni mtu wa kabila ipi? Wa ukoo ipi? Kazi yako ni ipi? Aha. Kwa kila mtu chini ya jua amezaliwa kwa kusudi maalum. Haijalishi umezaliwa wapi, ni kwa masikini, ni kwa matajiri, ni kwa yeyote, kila mmoja chini ya jua tumezaliwa kwa kusudi. Sasa tunajifunza jioni ya leo, Manoa aliuliza habari za kuzaliwa kwa mtoto ambaye walikuwa wameahidiwa kwamba angezaliwa kwao, na si mwingine alikuwa awe mtoto huyu anayeitwa Samsoni. Samsoni Mungu alipanga azaliwe kwa kusudi maalum. Kusudi lake ni kuwakomboa Waisraeli kwa kuwapigania kwa mataifa ambayo yaliwazunguka, kwa maana ya Wafilisti na mataifa mengine. Kwa huyu nani Samsoni aliandaliwa kama atakayesimama mbadala wa Mungu au badala ya Mungu kuwapambania taifa la Mungu kwa taifa la Wafilisti. Kwa alikuwa amezaliwa kwa kusudi, alipangwa azaliwe kwa kusudi la kuwakomboa watu wa Mungu, na ndio maana Mungu akampa nguvu za zaidi ili kazi ambayo alipanga Mungu aifanye aweze kuifanya. Mtoto mwingine ambaye alizaliwa kusudi si mwingine, msomaji.
Ndiyo.
Mtoto mwingine aliyezaliwa kusudi ni huyu, ni Samueli. Nenda kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza kitabu na sura ya 3 fungu la kwanza na la pili.
Neno la Bwana linasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Soma. Naam. Sawa.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata siweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Ehe. Sawa. Naam. Ishia hapo. Biblia inasema Samueli naye akakuwa mbele za Bwana, akatumika mbele za Bwana. Samueli ni mtoto wa mwanamke tasa Hana ambaye alikuwa hazai, akamlilia Mungu, Mungu akampa mtoto. Na yule mtoto ambaye Hana alipewa, Mungu alipanga Samueli kwa kusudi la kuzaliwa kwake maalumu, aje awe kuhani, aje asimame mbele za Bwana. Kwa hata Samueli alizaliwa kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe mtazamaji umezaliwa kwa kusudi maalum. Uwepo wako sio hasara, uwepo wako una kusudi. Haijalishi, narudia, umezaliwa wapi, kwa nani, ni masikini, ni tajiri, amesoma, hajasoma, umezaliwa kwa kusudi. Kila aliyezaliwa chini ya jua amezaliwa kwa kusudi. Hata Hana alipewa mtoto kwa kusudi, ambaye alikuja kuwa mtumishi wa Mungu. Ukisoma hiki inanitia moyo. Kwa habari ya Yona, wanamuuliza wewe ni kabila ipi? Kazi yako ni ipi? Ukisoma pia hapa tumesoma kwa Manoa. Manoa anauliza na malaika anamuuliza, ndiyo huyo mtoto uliopanga tupatia ni wa aina gani? Kazi yake ni ipi? Na malaika akanyosha maelezo vizuri kwamba huyu ni mnadhiri wa Bwana, akawapa na namna ya kumlea, namna ya kumnywesha, namna ya kumkuza, kwa sababu alikuwa mnadhiri wa Bwana. Jioni ya leo, kama Mungu aliruhusu uzaliwe, haijalishi ni wapi umezaliwa, umezaliwa kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa kwa maana tu kwamba iko jambo la kufanya, haijalishi ni wapi umezaliwa. Na ndicho Mungu anatuitia hapa. Wako mashujaa wengi, wako watu wengi, na huko mbele tunakoendelea kujifunza, tutajifunza juu ya kila mmoja yupo kwa kusudi maalum. Lakini leo ninakazia hili, kila aliyezaliwa amezaliwa kwa kusudi maalum. Umezaliwa kwa kusudi maalum. Kwa maana hiyo usijikatae, usikate tamaa. Haijalishi maisha ni magumu kiasi gani, bado Mungu ni remote controller wa maisha yako. Amekusudia jambo zuri kwa ajili yako. Ndio maana ameruhusu uwepo leo, ameruhusu sikia ujumbe huu ili ukutie moyo. Kama ambavyo alizaliwa mtoto Samueli, hata wewe pia umezaliwa kwa kusudi. Kama ambavyo alizaliwa nani huyu Samsoni, hata wewe umezaliwa kwa kusudi maalum. Jambo ni hili ambalo nakuacha nalo, muulize Mungu makusudi ya kuwepo kwako ni nini. Atakueleza, atakwambia. Na akikwambia utaona furaha ya uwepo wako wewe, utaona sababu za kuwepo kwako wewe. Na ndio maana angalia, haujalala mpaka leo, bado uko hai, ikimaanisha kwamba kazi yako ikiisha tutalala, kazi yangu ikiisha nitalala, kazi yako ikiisha utalala. Upo kwa sababu kuna jambo la kufanya. Na jioni ya leo mwambie Mungu, nisaidie, nipe akili ya utambuzi ya kujua sababu ya kuwepo kwangu ili niyatimize mapenzi yako. Tumezaliwa ili kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ameruhusu tuwepo ili tutimize mapenzi ya Mungu, lakini pia tuweze kushuhudia habari zake ambazo ametupatia. Jioni ya leo ninajiona kama ni mtoto wa Mungu kwa kupitia na visa hivi ambavyo tumejifunza juu ya Samueli, lakini pia juu ya huyu ambaye ni mtoto wa Manoa, huyu ambaye ni Samsoni.
Alizaliwa kwa kusudi maalumu ili awakomboe watu wa Mungu. Hata wewe baba na wewe mama, hao watoto usione walivyo leo ukasema magumu juu yao. Chochote kwao kinaweza kutokea, haijalishi amesoma au hajasoma. Mara nyingi tumekuwa na hili, wale ambao hawaonyeshi tija utotoni, hawaonyeshi mafanikio utotoni, yani hawaonyeshi mwanga fulani, huwa tunawakataa kama wazazi au hatuwapi kipaumbele. Hatusemi kwa maneno, ila tunasoma moyoni, tunasema moyoni. Na hiki ni kutahadharishe, si jambo jema. Kila mtoto, kila mtu aliyezaliwa Mungu akaruhusu kuwepo kwake, yupo kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe upo kwa kusudi, na ukilitimiza utalala. Ila kabla hujalitimiza, muulize Mungu, nipo kwa kusudi gani? Nipo kwa sababu zipi? Natamani kuyatimiza mapenzi yako, na atakuonyesha. Na Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante jioni ya leo kujifunua kwetu na kwangu pia, ya kwamba kumbe nipo kwa kusudi maalum, nipo kwa kazi maalum. Yupo msikilizaji kwa kazi maalum. Kila aliyezaliwa chini ya jua umeruhusu awepo kwa sababu ana kazi ya kufanya. Tumepitia tu visa vichache ambavyo vimetuonyesha jinsi ambavyo kila aliyekuja duniani ni wa maana kwako, haijalishi wapi amezaliwa. Ninaomba kwa ajili anayesikia jioni ya leo, mtie moyo, yeye kwake ni wa pekee, yeye kwako ni wa maana, maana umeruhusu awepo kwa kusudi maalum. Uwe nasi kuomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Tumesikia mbiu